Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Nondo, kwanza hongera kwa ushindi kwenye uchaguzi.
Asante.
Uchaguzi ulikuwaje? Kwa sababu kulikuwa kuna mvutano mkali sana.
Ni kweli, kwa kweli uchaguzi haukuwa rahisi, kwa sababu uchaguzi ulikuwa na ushindani mkubwa sana. Kwa sababu kulikuwa na wagombea wanne, mimi na wagombea wengine watatu, ndugu yangu, kaka yangu, Julius Joseph Masabo, Rukaya na Ndolezi. Kwa hiyo ushindani ulikuwa mkubwa sana, kwa sababu mimi ni kama vile nilikuwa incumbent ambaye namaliza kipindi changu na kuja kuomba kipindi awamu nyingine. Kwa hiyo hoja kwao, walikuwa na hoja ambazo kwa kweli mpiga kura akizisikiliza anasema kwamba ni sahihi kwamba huyu bwana amehudumu kipindi cha miaka 4, ni kitu gani ambacho anatuambia sasa hivi atakifanya ambacho hakuweza kukifanya kipindi kile. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi pia nilijua ni kitu gani ambacho wapiga kura ama wajumbe wanahitaji kukifahamu. Kwa niliweza kutengeneza document, kijitabu ambacho ni kama ilani, nikielezea vipaumbele vyangu vya mwaka 2024 na mwaka 2029 mpaka 2029, nikielezea na yapi utekelezaji wa mipango ambayo nilifanya kuanzia mwaka 2020 mpaka 2024. Kwa hiyo hii imesaidia sana wapiga kura, wajumbe ambao ni viongozi wa mikoa kuona kwamba kweli kuna kitu nilifanya. Kwa hiyo hata zile hoja ambazo wenzangu walikuwa wakizibua dhidi yangu, nyingi zilijibiwa katika kile kijitabu ambayo wapiga kura walikisoma na wakaelewa. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kweli nimeibuka mshindi. Mimi nikiangalia ushindi, nikisema ushindi, ushindi sio ushindi wangu mimi, nasema ni ushindi wetu sisi sote, kwa sababu haya ni majukumu ambayo nimepewa na vijana wenzangu, imani walionipa vijana wenzangu. Kwa katika kwenda kutekeleza haya majukumu siwezi nikafanya peke yangu, lazima hata wale ambao ni washindani wangu, Rukaya, Julius Joseph Masabo, Ndolezi Petro, tushirikiane kwa pamoja kuiunganisha ngome na pia hata kupata mawazo kutoka kwao ili kuweza kutekeleza masuala yote na mipango ambayo yatakuwa ni yenye manufaa kwa chama chetu na yenye manufaa kwa ngome yetu. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru Mungu wamenipongeza na wameaccept kwamba kura hazikutosha na wameahidi kunipa ushirikiano. Kwa kweli nafarijika. Hii ni mfano mkubwa sana. Nimepokea simu nyingi sana kutoka kwa watu mbalimbali kwamba nyie ACT mnaonesha mfano mkubwa sana. Kwa hiyo kwa vyama
Labda kuna watu ambao wanasema kwamba umeshinda kwa 55%, maana yake 45% wakutaka wewe uwe mwenyekiti wa ngome ya vijana. Unajiona ukiwa na wakati mgumu wa kutekeleza majukumu na pengine itakulazimu kuwateua wale waliokuwa washindani wako ambao wanatengeneza ile 45% wawe sehemu labda ya wasaidizi wako kwa namna moja ama nyingine kwenye uendeshaji wa ngome ya vijana?
No, kwa sababu hata kama mtu angepata asilimia ndogo sana, hata kama mtu angepata asilimia ndogo, usizungumzie hizo asilimia ambazo washindani wetu wangepata. Kwa kweli unaangalia uwezo kwamba huyo mtu angeweza kusaidia eneo fulani. Lakini hilo la kusema kwamba ushindani ulikuwa mkubwa, nakubaliana ushindani ulikuwa mkubwa, na ndio chaguzi zetu, na ndio ushindani, kwa sababu chaguzi nzuri ni zile ambazo zina ushindani mkubwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linapaswa liwe hivyo, kwa sababu hawa washindani wetu hawa wana mawazo mazuri, wana uwezo, wana haiba nzuri ya kiuongozi. Dadangu Rukaya yuko vizuri, amefanya kampeni zake vizuri. Pia hata wengine Ndolezi Petro, Julius Masabo pia wenyewe na uwezo. Kwa hiyo masuala ya kuweza kujadiliana, kuwashirikisha katika uongozi ili tuweze kufanya kazi pamoja ni masuala ambayo tunapaswa tujadiliane nao pamoja, kuzungumza nao. Na mimi nimepanga kuwa na kikao cha pamoja na wagombea wote ambao tuligombea nao pamoja ili kuweza kudiscuss sasa namna gani tunaweza kusaidiana ili kuweza kwenda mbele. Kwa hiyo hilo ambalo umelizungumza, kushirikiana ndio tafsiri ya ushirikiano katika uongozi, kwa sababu mimi nimeshinda ndio, haina maana kwamba mimi nina uwezo mkubwa sana wa kuongoza ngome kuliko wengine. Kwa hiyo mawazo yangu mimi tu hayatoshi, lazima uchukue mawazo ya watu wengine, wagombea wengine, wanachama wengine, viongozi wengine ambao wanaweza akasaidia katika kujenga. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kwa kweli tunalifikiria na tutapata fursa kukaa na viongozi wenzangu ili kuweza kufanya maamuzi katika hilo hizo, na pia hata kuwashirikisha na wao pia.
Kwenye siku 100 za mwanzo za uongozi wako ambazo wengi wanazitumia kutathmini mwelekeo wa kiongozi husika, kuna mambo pengine tunaweza tukayaona kwenye siku 100 za kwanza za uongozi wako kwamba yataanza kutokea sasa baada ya ushindi wako?
Yapo kwa sababu tunaelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa 2025. Kazi kubwa ambayo tunakwenda kuifanya ni kushuka chini, kwenda kuimarisha chama, kuimarisha ngome, kupeleka morali kwa vijana, kwa sababu takwimu zinasema vote out ya vijana, ushiriki wa katika ushiriki masuala ya siasa na chaguzi, yani inashuka, ule mwamko wa vijana kushiriki katika chaguzi na masuala ya kisiasa unashuka siku baada ya siku. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa vijana tuna fursa na tuna hiyo nafasi ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kukutana na vijana, tunakwenda kuonana na vijana na tunakwenda kuwahamasisha vijana kuhakikisha kwamba wanashiriki katika chaguzi, na sio kushiriki tu katika kupiga kura, lakini hata kugombea katika nafasi mbalimbali kwenye serikali za mitaa, uchaguzi mkuu wa 2025, udiwani, ubunge na nafasi zingine. Lakini kuambia vijana kwa nini wakiamini chama cha ACT Wazalendo na kwa nini wanapaswa wajitokeze mstari wa mbele kukipigia kura chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo moja ya kazi kubwa ambayo tunakwenda kuifanya ni kwenda kuhamasisha na kuweza kuhamasisha morali ya vijana, kurejesha morali ya vijana katika kushiriki masuala ya uchaguzi. Kuna sababu nyingi sana ambazo vijana zinawafanya wasishiriki chaguzi hizi. Moja ya sababu kubwa, wao wanahisi kwamba bado mifumo yetu ya chaguzi, sheria bado si mizuri, lakini tuna majawabu katika hili. Sisi tunaamini uchaguzi wa mwaka 2024 na uchaguzi wa mwaka 2025 utakuwa ni uchaguzi mzuri na uchaguzi huru. Viongozi watachaguliwa kulingana na kura, na wanachama, viongozi, wananchi watachagua viongozi wao bila changamoto yoyote, kwa sababu kuna mabadiliko ya sheria, miswada ya vyama vya siasa. Lakini pia tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunakuwa na minimum reforms katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2077 kupata marekebisho madogo ya katiba ili kuwa na chaguzi huru na haki. Lakini moja ya hofu kubwa ambayo wananchi wanayo ni kwamba uchaguzi wetu sisi sio huru na haki na hauwezi kuleta matokeo. Kwa hiyo sisi majibu tunayo na kuambia wananchi. Lakini jambo lingine, wananchi wanaona mara nyingi wanapiga kura lakini hakuna positive changes, positive impact inayokuja katika maisha yao moja kwa moja. Sisi ACT tuna majibu kwamba mkituchagua sisi, yale ambayo mnadhani muda mrefu hayabadiliki yatakuja kubadilika. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo tunakwenda kuifanya ni kufikia wananchi chini, kuhamasisha vijana kujitokeza kupiga kura, kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali, kwenda kuimarisha ngome huko katika vijiji, vitongoji, mikoa mbalimbali. Ndiyo tathmini itaegemea katika upande. Kwa tathmini ya siku 100 itaegemea katika field operations za ngome na chama itakao kwenda kuifanya hiyo.
Kuna watu ambao wanakosoa uchaguzi wa ngome ya vijana ya ACT Wazalendo Taifa, wanasema wagombea watatu wa wenyekiti wa ngome ya vijana walikuwa wanatoka mkoa wa Kigoma, lakini wagombea watatu wenza walikuwa wanatoka wilaya moja ya Wete, Zanzibar.
Ndio.
Kwa hiyo wanaona kama uchaguzi huu unathibitisha kile ambacho wanakiita kwa muda mrefu kwamba ACT ni Zanzibar na Kigoma peke yake. Wewe una lipi la kusema?
Hapana, hapana, hapana. Kwa sababu uchaguzi huu uko huru, ulikuwa huru kwa kila mtu kujitokeza kugombea. Kila mtu alikuwa anaweza akajipima msuli wake. Ninaweza mimi nikatia mguu nikapambana. Na wapo waliojitokeza lakini hawakurejesha fomu, na wapo waliojitokeza kama hawa ambao umezungumza, lakini hakuna mtu ambaye alikatazwa ama kuzuiwa kushiriki mchakato. Kwa hiyo imetokea kama coincidence tu kwamba Kigoma, Pemba, lakini wapo waliojitokeza kugombea wakiwa wanatokea Unguja. Wapo makamu mwenyekiti wa Ndolezi Petro alikuwa anagombea mwenyekiti wa Ngome, makamu mwenyekiti ambaye ni Abdul Malik anatokea Unguja Zanzibar. Kwa hiyo kusema Pemba, Kigoma ni just a coincidence imetokea, lakini hakuna mtu aliyozuiwa. Wangu aliona akasema acha wengine waende kupambana. Kwa hiyo hakuna mtu aliyozuiwa, na haihalalishi huo useme kusema kwamba chama cha ACT ni chama cha Kigoma na based in Zanzibar. Is not true. Hichi ndio chama ambacho kipo pande zote, kipo Zanzibar, Unguja na Pemba, kipo Tanzania bara, Kigoma na mikoa yote, Lindi, Mtwara, Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Shinyanga, Mwanza. Ukienda unakuta chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni coincidence tu na haihalalishi kama ambavyo umezungumza sasa.
Nahamasisha vijana kushiriki uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji.
Ndio.
Nondo ni miongoni mwa vijana ambao mara kadhaa wamesikika wakiwa wanatamani kupewa dhamana ya ubunge kupitia jimbo la Kigoma mjini pale. Zitto Zuberi Kabwe tayari ametangaza kwamba yeye anarudi kugombea ubunge na atagombea jimbo la Kigoma mjini. Nondo tutarajie atapambana na Zitto au Nondo atampisha Zitto kwa uzito wake ili aendelee na mchakato pale Kigoma mjini mwakani?
Asante, asante. Zitto ni kiongozi wetu, kaka yetu, ana uwezo mzuri sana, ana uwezo mkubwa sana wa kuongoza. Lakini demokrasia tafsiri yake ni competitiveness, ushindani. Mwaka 2020 niligombea na Mheshimiwa Zitto jimbo la Kigoma mjini kuomba ridhaa ya kuchaguliwa kwenda kwa mbunge, lakini alinishinda kwenye kura za maoni. Kwa nini niligombea? Niligombea kwanza kudhihirisha umma kwamba chama chetu cha ACT Wazalendo ni chama ambacho kinaamini katika demokrasia. Chama chetu cha ACT Wazalendo ni chama ambacho kinatoa fursa kwa vijana. Vyama vingine huwezi kukuta hiyo. Yaani vyama vingine kiongozi mkubwa akigombea, kijana kama mimi huwezi kwenda kupambana naye. Unaweza ukashambuliwa, ukatukanwa, ukafonyejwa, ukaambiwa wewe ni msaliti, hauna nidhamu, hauna adabu. Lakini tofauti sana kwa chama cha ACT Wazalendo. Na hili tukio ambalo nilifanya mwaka 2020 kugombea na Mheshimiwa Zitto lilileta hamasa kwa watu wengine kwamba hiki chama kina misingi imara sana. Hiki chama ni cha kidemokrasia kweli. Kwa sababu kiongozi anagombea, mimi naenda kugombea naye. Lakini kura hazikutosha, aliweza kunishinda. Lakini mwaka 2025 dhamira yangu ya kugombea jimbo la Kigoma mjini iko pale pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Zitto atakuja kugombea, lakini pia nitagombea naye kwenye kura za maoni.
Utapambana naye kwenye kura za
Nitapambana naye kwenye kura za maoni. Naamini kwamba ana uwezo mkubwa sana. Naamini kwamba wajumbe ndio ambao watachukua fursa kuamua. Wakiamua Mheshimiwa Zitto kuendelea, nitampigia kampeni kama ambayo nilimpigia mwaka 2020, lakini wakiamua mimi kuendelea, na yeye alishatamka atasimama kunipigia kampeni katika jimbo la Kigoma mjini. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba chama cha ACT Wazalendo ni chama ambacho kinaonesha na kina practice demokrasia kwa vitendo na sio kwa maneno. Huwezi kuona Abdul Nondo anaambiwa ni msaliti, huwezi kuona Abdul Nondo anaambiwa hana nidhamu kwa kugombea na kiongozi, huwezi kuona hicho kitu. Kama itatokea mabadiliko ya kuhusu jimbo, nitasema kama itatokea mabadiliko yoyote ya kuhusu jimbo nitakuja kuzungumza. Lakini sasa hivi dhamira yangu imebaki pale pale, nitagombea jimbo la Kigoma mjini. Ikiwa tofauti nitazungumza. Yes. Hii inaonyesha namna gani chama chetu kina demokrasia, namna gani chama chetu kinatoa fursa kwa vijana, na hawa vijana hawazuiwi yale matakwa yao ya kusema kugombea kwa sababu kiongozi fulani anagombea. Na hii haivunjii heshima kiongozi. Heshima ya kiongozi inabaki pale pale, uwezo wa kiongozi unabaki pale pale, maono ya kiongozi yanabaki pale pale. Yes, iko namna hiyo. Yes.
diwani wenu wa zamani ACT Wazalendo pale Mwanga, Clayton Chipando Baba Levo, naye ni miongoni mwa watu ambao wameshasema mara kadhaa kwamba wanatamani waachiwe kugombea jimbo la Kigoma mjini.
Yes.
Baba Levo bado mwanachama wenu, mpo naye bega kwa bega au sasa hivi ameshabwaga manyanga? Simuoni kwenye shughuli za chama.
Baba Levo mwanachama wetu.
Mwanachama.
Baba Levo ni mwanachama wa ACT, na wala sidhani kama kuna siku Baba Levo atasema yeye sio mwanachama wa ACT. Mimi naamini mbali na majukumu mengine ambayo anayo, Baba Levo ni mwanachama mtiifu wa chama cha ACT Wazalendo, na wala hajawahi kukana hicho kitu. Hata hao amezungukwa na watu chungu mzima, anazungumza kabisa, mimi ni mwanachama wa ACT Wazalendo. Kwa mimi mwenyewe naamini kwamba Baba Levo ni mwanachama wa ACT Wazalendo, labda mpaka siku ambayo mwenyewe ataamua kutangaza kwa umma, lakini mimi naamini mpaka sasa Baba Levo ni mwanachama wa ACT Wazalendo, na alizungumza juzi kwamba na yeye pia ana nia ya kugombea Kigoma mjini. Hiyo kuna kugombea Kigoma mjini, nilimwambia afunge zikaze. Akija nitampiga. Akasema nitakuja mwaka 2030. Mwaka 2030 akija nitampiga. Kwa hiyo kupambana na jimbo la Kigoma mjini, mimi napambana na Mheshimiwa Zitto. Na naamini Mheshimiwa Zitto ndio ana uwezo wa kunizidi mimi, lakini Baba Levo hawezi kunizidi jimbo la Kigoma mjini. Na hili nilimwambia mwaka 2020, mtu ambaye anaweza akanizidi Kigoma mjini kwa kura za wajumbe, kwenye kura za maoni, ni Mheshimiwa Zitto peke yake, lakini sio Baba Levo wala mtu yoyote, kwa sababu naamini wananchi wa jimbo la Kigoma mjini wananiamini sana kijana wao na wapo radhi kunipa ridhaa. Yes.
Abdul, ukiangalia Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, Baraza la Vijana wa Chadema na Ngome ya Vijana ACT Wazalendo, vyama hivi vikubwa vitatu Tanzania, ndo navizungumzia zaidi. Tofauti ya Ngome ya Vijana ACT Wazalendo na hizi jumuiya nyingine za vijana ni nini? Kwa sababu kuna watu wanaamini hizi jumuiya za vijana kwenye vyama vya siasa ni kama rubber stamp tu ya wakubwa wa chama, kwamba majukumu yenu makubwa ni kutumwa kidogo mkisifie chama, mkipiganie chama, lakini hakuna ule ujasiri wa viongozi wa vijana kusimama na kukosoa hata pale chama kinapoonekana kwamba kina mambo yanaenda ndivyo sivyo.
Kwanza ile nalizungumza kwa uwazi kabisa. Ukifanya tathmini leo, Jumuiya ya Vijana Tanzania ambayo inafanya kazi yake kwa uhuru mkubwa sana ni Ngome ya Vijana.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.